لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia taufiq ya kuyaona haya masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Ndugu zanguni, alhamdulillah, tunaona wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua na amewaneemesha wamekuwa ni wenye kuelekea katika haji, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ni lazima kwa watu kuenda kufanya haji katika nyumba ya Allah Kaaba, kwa yule ambaye kwamba ako na uwezo. Ndugu yangu, unajua mafungamano makubwa ya haji na Nabiyullahi Ibrahim na baadhi ya mambo huwa yanatajwa. Utasikia Safa, utasikia Marwa, utasikia mama yetu Hajar, utasikia Ismail, utasikia makamu Ibrahim. Haya ni maneno huwa tunayasikia na wengine wetu huwa tunatamani lau kama tungepata kujua at least basics ya ni nini yanayomaanisha, ama kupata ukumbusho ambao kwamba itatumotivate zaidi na kutufundisha mafundisho mengine sisi ambao kwamba hatujaenda haji. Insha Allah tutakuwa na series ya kila siku katika Dhulhijja kuweza kufahamishana yale ambayo kwamba yamefungamana na haji na haya masiku na Nabiyullahi Ibrahim. Leo hii tukianza na Nabiyullahi Ibrahim. Ndugu yangu, Nabiyullahi Ibrahim amefungamana na hizi rituals za haji, kama vile haji mzima imemzunguka yeye na alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah akasema ndani ya Quran, anittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, tufuate mila za Nabiyullahi Ibrahim ambaye kwamba alielekea kwa Allah na akawachana na shirk na hakuwa ni katika washirikina. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Nabiyullahi Ibrahim akamwambia, waadhin fi nnasi bilhajj, waite watu, waelimishe watu, waambie watu waje katika haji. Ukishawaambia watu, yatuka rijala, watakuja watu wanaotembea, wa ala kulli dhamir, na waliopanda katika vipando, ngamia, ngamia wadogo, yatina min kulli fajjin amiq, na watu hawa watatoka katika kila sehemu, atakuja wa karibu na hadi wa mbali. Na imekuja katika tafsiri Ibn Kathir kwamba Nabiyullah Ibrahim akamwambia ya Allah, kwamba mimi sauti yangu haifiki mbali, bali Allah akamwambia ni juu yako kusema na ni juu yetu sisi kuwa ni wenye kufikisha. Na leo hii hujaji wanapoelekea katika Baitul Haram kufanya haji, wanapofika katika zile sehemu zao za kuvaa ihram, sehemu ambazo kwamba wamewekewa ni wenye kubadilisha na kuvaa ihram, wanasema labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia Mola wetu sisi, tumekuitikia, tumekuitikia kwa mahaba Mola wetu sisi, tumekuitikia, tumekuja Mola wetu, ndiyo sisi hao tumekuja. Na that is the secret behind labbaik Allahumma labbaik. Kwa nini huwa wanasema vile tumekuitikia? Ni nidaa ya Nabiyullahi Ibrahim alivyowaita watu katika kufanya haji, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile akawaita watu katika kufanya haji, na watu hii leo wanaitika kwa mamilioni, thousands, mamilioni pia wanaitika katika kwenda kutekeleza ibada hii ya haji. Kwa hivyo the next time ukisikia labbaik Allahumma labbaik, unafahamu kisa hichi kimefungamana na Nabiyullahi Ibrahim katika kuwaita watu kufanya haji na watu kuitikia. Na hii inaonyesha tunafaa kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila alichotuita sisi katika kutekeleza. Shukran, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.